Karibisha zero na fomi kuipata one, twajidanganya. Tokomeza zero, zero, zero.
Tokomeza zero, zero, zero.
Low.
Tunatokomeza zero babu.
Fire.
Hatutaki stress. Hatutaki kabisa kabisa kabisa. Mimi Bonta nikukaribisha kwenye show eh.
Asante, asante.
Mimi naitwa Amy, huyu anaitwa Aloy, huyu ni DJ7.
Emi. Sawa Loi. Yeah.
Mtu mzuri wa kuongea naye vizuri ni huyu na mimi na huyu. Sababu wote we are team.
Kwani
You know, we are team. Mimi nakukaribisha sana for the first time unakuja kwenye The Base.
sawa. Yeah.
Natumai unaangalia angalia hata ITV kidogo.
Naangalia sana, sio kidogo.
Kufurahisha macho nini?
Naangalia sana. Na naweza nikakwambia hata vipindi vitatu vinne alikuwepo nani na nani na nani.
Ah, hebu niambie, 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 niambie.
Alikuwepo Quick Rocka, alikuwepo JMO. Tuishie hapo hapo.
Nice.
Aya. Unajua Johmakini, Nikkiwapili pamoja na gnako wote washawahi kwenye The Base. Kwa hiyo nikawa na uhakika kidogo, I'm not sure, lakini nikawa na 50-50 kwamba unaweza kukuta unaangalia kipindi. Bonge moja la ngoma blaza.
Tokomeza zero.
Exactly, na ujumbe fulani hivi. Oh, yani ni amazing. Nataka uniambie ilikuwaje, yani nini ilikuwa idea yote ya ngoma yako ya Tokomeza Zero? Kitu gani kilichokujia kwenye akili yako mpaka ukasema da, hebu Tokomeza Zero. What happened? Ni nini ulichokuwa unakitazamia kwa haraka zaidi?
Ni hivyo mfululizo wa matokeo mabaya ya elimu katika nchi yetu, unajua eh? Kwa mfano sasa nikupe mfano mzuri.
Yeah. Yeah.
Wakati nimeingia hapa tulikuwa tuna discuss, nikakwambia kuwa leo hii vijana wa form 6 wanafanya mitihani yao.
Yeah.
Yes, leo.
Hawa vijana ambao wanafanya mitihani leo ni vijana walioanza darasa la kwanza miaka 13 iliyopita.
Yeah.
Yeah.
Takwimu zinasema walianza darasa la kwanza vijana 1,300,000 na elfu kama 34 hivi.
Aha.
Lakini leo wanaofanya mtihani wa form 6 ni vijana 74,000 tu.
Da, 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 imeshuka kabisa. Kutoka kwenye milioni 3 mpaka 70,000.
Wako wapi wengine? 1,300,000, lakini leo wanafanya mtihani 74,000.
70,000.
Chujio limepita sana hapo kwenye shule ya msingi,
Sekondari.
O level, A level. Sasa vitu kama hivi utaona kuwa ninachozungumzia mimi kwenye zero sio mtu mmoja, nazungumzia mfumo wa elimu ya nchi yetu. Mfumo wa elimu ya nchi yetu bado hauko sawa, kwa maana kuwa kwa mara nyingi wale wanaomaliza form 4 na wakapata division 1 na 2, most of the time ndo wanaenda kuwa madaktari, wanaenda kuwa
Hauko stable.
Yeah.
wanasheria, wanaenda kuwa wahasibu na kada zingine kubwa kubwa. Lakini wale wanaofeli au wanaopata 3 na 4 mara nyingi ndo tunaona siku ya mwisho ndo wanakimbilia kwenye vyuo vya ualimu.
Kwenye ualimu.
Kwa ualimu tena umekuwa sio wito kama awamu ya kwanza. Ualimu sasa hivi umekuwa ni wale watu waliofeli ndoto zao za kuwa madaktari, za kuwa
Yeah.
Madaktari, kuwa na sheria.
mainjinia, za kuwa nini, basi wanaona ili maisha yaende, ngoja twende kwenye ualimu.
Okay.
Sasa do you think mtu aliyepata 4 au aliyepata 3 yeye anaweza kuproduce mtoto mwenye division 1?
Kabisa.
Haiwezekani, itakuwa ni mfululizo wa 0 tu.
Yeah.
So what kila tatizo lazima liwe na ufumbuzi, eh? Hakuna tatizo ambalo haliko na ufumbuzi.
Nashauri sasa ufumbuzi uwe hivi. Ukifuatilia Ujerumani, nilikuwa nasoma leo kuna chanzo fulani cha habari. Ujerumani walimu wanalipwa pesa nyingi kuliko wafanyakazi wowote wale.
Okay.
Ujerumani.
Ujerumani. Hata ukimuuliza yule kansela kwa nini, atakwambia.
Okay.
Hapa kwetu sasa inatakiwa kama daktari anayeanza kazi, anayetoka Muhimbili pale yuko fresh, akianza kazi analipwa labda 1,200,000. Mhasibu akianza kazi hapo analipwa 1,000,000, basi na mwalimu alipo 1.5 milioni au hiyo 2 milioni. Ili hata mimi mtoto wangu akimaliza leo form 4 akipata division 1 nimwambie nenda kasomee ualimu. Lakini kwetu hakuna balance. Kama daktari analipa 2 milioni, mwalimu analipwa 300,000, 400,000.
Yeah.
Hamna balance.
Hata wewe huwezi kumwambia mtoto wako aende asome ualimu. Ndio maana ualimu umekuwa ni chaguo la watu walio kwa mara nyingi, sio wote,
Kabisa.
Okay.
lakini wale waliofanya vibaya. Hakuna kazi ya wito dunia sasa hivi. Sasa hivi kazi zote ni kazi za maslahi.
Hamna eh?
Watu tunasoma kazi gani wanaolipwa hela nyingi. Leo serikali ikianza kulipa walimu pesa nyingi, believe me, watoto wote watakuwa kuwa wanamaliza watakuwa wanaenda kusomea ualimu.
Nice.
Kitu ambacho nakiona hapa, naona kama umejaribu kuingia kabisa kwenye maisha yetu wa Tanzania, maisha yetu halisi kabisa wa Tanzania ambao tunaishi. Naamini kwamba kwa vizazi vyetu vinavyokuja, huenda labda elimu ikawa nzuri zaidi au ikawa bora zaidi, lakini mabadiliko yanaanzia kwetu sisi. Let's say kama umetoa ngoma nzuri, wapo ambao watajifunza, wanasiasa watafanyeje, watajifunza. Lakini nataka kujua kitu kimoja, huenda labda ulichotuimbia kimeshakutokea kwenye maisha yako labda, au umeona kwa rafiki zako, baadhi ya rafiki zako wa karibu.
Mimi mwenyewe kimeshanitokea na rafiki zangu pia. Ndio maana kuna line hapa nimesema mfumo wa elimu hii umeshaathiri kizazi changu sana mimi. Yeah, it's too personal.
Aha. Okay.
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 So nataka kurudi wakati mara ya kwanza tunafungua program, Nikkiwapili alishawahi kuwa na project ya vitabu.
Kitabu.
Umenielewa? Na nilisikia kitu kama hii ya Tokomeza Zero, right? Nishai kuisikia somewhere, lakini sijajua kama kuna mahusiano ya karibu kati ya ngoma yako Tokomeza Zero pamoja na ile project ya Nikkiwapili.
Ile project ya Nikki ilikuwa ni kama sikosei ni maktaba kila kitabu kila maktaba, kitu kama hicho.
Okay.
Lakini aim pia ilikuwa ni katika kusaidia mfumo wa elimu ya Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Ya, sasa ni kitu tofauti na mimi. Mimi nimekuja kuzungumzia mfumo wa elimu. Mimi sitoi kitabu wala sitoi maabara, ila nataka tu kushawishi mamlaka waangalie jinsi ya kuselect watu wanaoenda kusomea ualimu.
Okay.
Walimu walipwe pesa nyingi ili watu wengi ile cream ile waende pia kwenye ualimu, wataweza kuzalisha watu wazuri.
Lakini kuna mfumo wa walimu kupandishwa madaraja serikalini, right?
Oh.
Kwa maana ya wao kupewa fursa ya kwenda kujiendeleza kielimu hata kama hakufanya vizuri kwenye matokeo ya O level. Si zipo hizo fursa ukiwa ni wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulishawahi kuwa mwalimu?
Zipo? Mimi sijawahi kuwa mwalimu.
Ulishawahi kuwa? Ah, okay, sawa. Nimekosea.
Ile afu ile watu wengi sana nimeona kwenye social networks wanasema vipi bwana, mbona leo ulishakuwa mwalimu? Kwa sababu unasema nikawa mwalimu shule ya msingi Ngarenaro.
Yeah.
Yani ile mimi nilikuwa nasema baada ya kufeli form 4
Ni mstari tu.
Yeah.
nikaenda kuwa mwalimu. Yani ndio nilikuwa na portray hivyo, yani na ndio message katika Tokomeza Zero.
Ah, that's the message ambayo inapatikana kwenye hii ngoma yako. So, hairuhusiwi.
Kwenye swala la msingi ni sawa, lakini mimi pointi yangu kubwa ilikuwa ni pale kwenye matokeo 1 na 2 zinakwenda kada nyingine, zile za 4 mara nyingi
3 na 4 ndo ualimu.
Ndo.
hata kama kienda kujiendeleza, lakini tunaangalia pale kwenye shina pale. Ndio pointi yangu.
So what's the problem?
Okay.
Mi ninavyoona ni kama mtu hakufanya vizuri na akapata fursa ya kuwa labda let's say mwalimu, and then yeye mwenyewe binafsi kwa juhudi zake akajiendeleza. Kuna watu ambao walifeli wakajiendeleza na sasa hivi wako kwenye nafasi kubwa kwenye
Ujue Aloy, mimi ninachokiona wewe unazungumzia kama kumtetea mwalimu. Hapa tunazungumzia mfumo wa elimu.
Wa elimu yetu, mwalimu.
Hatumzungumzii kwamba mwalimu ana tatizo gani.
sasa wakishafeli unataka tuwapeleke wapi sasa?
Tunazungumzia mfumo wa elimu kwamba jinsi ambavyo yani unajua mwalimu ndo chanzo cha kila sekta hapa kwenye nchi.
Mafanikio yako duniani.
Yaani daktari anatolewa na mwalimu, wewe mtangazaji unatolewa na mwalimu,
Na mwalimu.
Of course.
Yani
dokta anatoka kwa mwalimu, mhasibu anatoka kwa mwalimu, sijui yani kila sekta wote hawa wanatoka kwa mwalimu. Kwa maana kama tukiwa na walimu ambao ngoja,
Kwa hiyo it means kwamba tuweke kiwango kikubwa cha ufaulu ama?
Subiri amalize, subiri amalize.
tukiwa na walimu ambao walifeli wakati wao, yani katika nani zao za kusoma walipata 4 labda na 3 za mwisho mwisho, ndo wanaenda kwenda kusoma ualimu, kuja hawawezi kuja kutengeneza wanafunzi ambao watakuja kupata division 1 kwa sababu wao wenyewe kwenye mitihani yao pia hawakufanya vizuri.
Wana elimu. Yeah. Walifeli.
Kwa hiyo ambacho nakizungumzia Bonta ni kwamba tukiboresha maslahi yao, wakalipwa vizuri, wakawa na mazingira mazuri, itakuwa walimu itakuwa ni kazi ambayo Mtanzania yoyote anaitamani.
Anaitamani.
Kwa maana hata mzazi mwenyewe wanafunzi pale anapohitimu amepata division 1, mzazi anamshauri mtoto wake nenda
Yes.
Sasa
kasome
Nenda kasomea ualimu.
hapa mimi
ualimu. Mwisho wa siku tutakuwa tuna walimu ambao wako vizuri.
kuna vitu vitatu ambavyo mnanichanganya. Tatizo ni masilahi, tatizo ni mfumo wa elimu jinsi ambavyo ulivyo, ama vyote vinaoana kwa pamoja.
Mfumo, ngoja nikwambie Aloi, subiri.
Kwa sababu hapa kuna vitu viwili, masilahi ama mfumo.
Aloi, unasoma ili iweje? Wewe unaenda shule ili iweje?
Eh?
Wewe ukienda shule unasoma ili iweje?
Oh, lazima nielimike, nipate elimu.
Sasa
Yani chanzo mwisho, yani kwanza kwa nini unaenda shule? Ili uwe na maisha mazuri.
Naenda shule kwa sababu nipate knowledge.
Ili uwe na maisha mazuri.
na ili yani mwisho wa siku
Knowledge ambazo zitanisaidia mbele ya safari.
Hapana.
Mimi sijaenda
umesikia?
Unasoma wewe Aloi, unasoma unaenda shule.
shule kwa sababu nipate mafanikio, my friend. I need to, natakiwa niwe smart kichwani, ambayo hii smart ya
huo smart wako
Ukishakuwa
kwangu ndio
unafundisha na mwalimu
smart si
itanisababishia.
aliyepata 0, unapata smart, unapata nini?
uendeleze maisha yako.
No, inategemea.
Sasa itegemei.
Aloi,
Si walimu wote ambao
Nyimbo ya Bonta.
kama wewe
wamewafundisha vijana kutoka mtaani wakafeli nyinyi, mbona mnataka kunichanganya nyinyi?
Aloi, kama umesoma
7, subiri kwanza. 7, subiri kwanza. Aloi, subiri nikwambie kitu kimoja. Tunamalizana na Bonta afu sisi nayo tutabishana baadaye. Bonta, mimi nataka nijue kwa nini kwenye weusi yani unakuwa hata haupo?
Of course. Eti waliopata zero.
Yani upo pembeni tu, yani wewe kama upo kwenye kundi, yani upo kama upo, yani hebu niambie una play part gani kwenye weusi?
Hakuna swali najibu kama hili yani. Kila napoenda lazima niulize swali hili.
Yaani mimi kiukweli unajua mpaka nakusahau sasa. Weusi tunamjua tu Nikki, George nako kidogo Lodais. Yaani wewe unakuwa kama si nini? Yaani come on man.
na walibaki wanne baada ya Lodas kwa wametolewa kwenye weusi.
Bonta yupo tunamtaja tu Bonta, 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 Bonta.
Hapana, Lodaizi hajatolewa weusi. Hajatolewa ila alisimamishwa tu.
Okay.
Alisimamishwa.
Turudi kwako, tumwache Lodais, turudi kwako.
Ni kitu cha msingi umesema kuwa Weusi ni kampuni. Weusi sio kundi la mziki.
Yeah.
Weusi ni kampuni na tumeisajili kisheria, na ukisoma memorandum kuna CEOs watano.
Yeah.
Wa kwanza ni mimi, wa pili Johmakini, wa tatu Niki, wa nne Gnako, wa tano ni Lord Eyez.
Loda.
Kazi ya mziki ni kazi ya mood. Hamwezi kuwa nyie mko studio mnarekodi mnasema ah, inabidi tumsubiri Bonta mpaka atoke Kahama uko aje.
Lindi Mtwara.
Hapana. Ngoma ikikamilika inapigwa inakwenda kwenye redio. Na mimi nikidondoka na kazi zangu napiga, kama nina collab nafanya, au kama nina connection hapa na pale, lakini Weusi ni familia, ni kampuni.
Yes.
Hata hapa nilipo ukichungulia nje utakuta Nikkiwapili ndo ananisubiri hapa.
Okay.
Na una
Umeona?
Na
play part gani katika kampuni, yani as a msanii, as a
Sio.
okay, CEO.
CEO?
That's good.
Sasa kama kampuni tuna vitu vingi ambavyo tunafanya, na sio tu mziki, na sio kutuona hapa na pale.
Yes.
Kuna project za kampuni, kuna biashara za kampuni, umeona eh?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kolabo yako nimeona umemshirikisha Baraka the Prince. Na Baraka kwa sasa hivi ni mwanamuziki ambaye hakamatiki kabisa. Yaani ukimweka kwenye kolabo yako, blaza anakupoteza kabisa. Tuambie ulikuwa unaona jicho.
Kwa na mimi kanipoteza.
Ah, mimi sio no, mmematch.
Yaani hamaanishi kwamba anapoteza, anakwambia kwamba labda ukimweka kwenye chorus anafanya vizuri sana.
Mmematch. Inabamba, ina hit, inafanya poa.
Yaani anafanya kile kitu ambacho we mwenyewe kilikufanya umhitaji kwenye ngoma yako.
Unakitaka. Yes. Nataka uniambie ulikuwa unamuona Baraka kwenye jicho gani? Katika kuselect watu ulikuwa unamuona Baraka peke yake au kuna unaona Ben Pol kidogo, unamuona Belle 9? Kwa nini ukamchagua Baraka?
Kwanza hii ngoma unajua tumerekodi kwenye studio mbili eh?
Yeah.
Mimi nilikuwa Mwanza nikarekodi na Q the Don Mwanza. Verse zangu mbili nikachukua tu data file bila chorus. Nikaja nayo hapa B Records kwa Chizan Brain. Ilikuwa nifanye na Belle 9 sababu nilifanya naye Usirudi Jela na alifanya chorus nzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Wakati tupo studio tukamvutia waya Belle, kwa bahati mbaya alikuwa amesafiri na alikuwa kasahau kama ndo siku ya session, kwa sababu sikumkumbusha jana yake usiku.
Yeah.
Okay.
Da, sasa tukawa tunasikiliza ngoma, Gnako ndo akatoa wazo akasema, lakini hata Baraka tukimleta hapa ataua. Kiukweli mimi nilikuwa sijai yani kumsikia Baraka akiimba kwenye biti za hip hop kama hivi.
Fanya kazi na Baraka.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa sijawahi kumsikia.
Oh.
Yeah.
Yes.
Nikawa na mashaka, lakini G akaniambia wewe subiri. Basi tukampigia simu.
Utaona mama.
Of course dogo ni mtu poa. Unajua mtu mwingine anakuzungusha studio na nini.
Yeah.
Alisema tu mpo studio ndio. Dakika 15.
Huyo hapa.
Kweli dakika 15 akadondoka. Mimi nikampa tu maneno, bana maneno ni haya hapa. Mimi kuimba sijui. Wewe ndio unajua kuimba.
Yeah.
Piga melody.
Okay.
Akatoka nje kama anaenda chooni. Alivyorudi akamwambia Chizani, washa mic. Nikamwambia tusikie kwanza. Akasema tayari brother.
Wait, relax. Chill.
Very talented
Basi
Chill.
Baraka, yuko vizuri.
akapiga ngoma ndio ikawa hivyo.
Nice
Hatari sana.
Yeah, lakini nimeona amefanya kitu kizuri na ni nani amefanya video, kwa sababu nyimbo ambayo unaimba kama video ya hip hop na nini, nimependa ile rangi ambayo imetumika sana mle kwenye ile video.
one. So
Ni nani amefanya video?
Video amefanya dogo mmoja anaitwa Lucas Swahili.
Lucas Swahili anakuja kwa kasi.
Mzuri mzuri sana. Mimi nimemuona way back na ana talent na ni dogo. Labda tu nikwambie kitu. Kama kuna mtu anatakiwa apewe tuzo ya kukuza ma director, nafikiri mimi natakiwa nipewe.
Ehe.
nilisikia hiyo brother. Mpaka Anskano
Yes.
Fuatilia, fuatilia.
umemtoa.
Sasa huyu dogo atakuja kuwapa watu stress.
Yeah. Sana anaonekana, anaonekana, anaonekana.
Huyu Lucas Swahili, believe me or not.
Nice one.
Yeah, alafu
Yeah.
Nataka kabla
ana discipline pia.
Cha mwisho hicho, cha mwisho.
hujaondoka, so Tokomeza Zero naiona kwenye level ya kushare wewe pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So like kama mmeshawahi kujaribu kuzungumza nao, kuuza idea, kushirikiana nao labda kwenye taasisi tofauti tofauti, let's say zipo za kina Haki Elimu and all that, kama kuzungumza nao Wizara ya Elimu ziko pale, kwamba kupitia mziki huu na Tokomeza Zero nina moja mbili tatu and writing the proposal, mkakaa chini kutengeneza kama jinsi ambavyo umeizungumzia message kwenye nyimbo.
Nafikiri kwa nchi yetu sisi inakuwa ni ngumu sana kuinitiate swala hilo.
Okay.
Sisi tunachofanya huwa tunatoa ngoma kama hivi. Taasisi fulani ikisikia yenyewe ndio inakutafuta. Lakini sio mimi nitoke niende Wizara ya Elimu niwaambie bwana hivi. Kwa kwetu mambo kama hayo hakuna. Yaba awamu ya kwanza labda ya Mwalimu Nyerere kidogo alikuwa anathamini sana hicho kitu.
Okay.
Na kama unakumbuka Mwalimu alichukua bendi kama Juwata Jazz Band zile. Juwata zile zilikuwa chini ya Chama cha Mapinduzi. Yaani ukikuta jengo la chama pale pale makao makuu hapo hapo ndio kuna Juwata Jazz wanakaa hapo.
Lakini ninachokiona mimi ni
Ilikuwa ni rahisi kwa sasa kwa kipindi kile kuliko sasa hivi.
Samahani, ninachokiona mimi ni let's say kuna watu wengine ambao ni ngumu kusikiliza nyimbo za Bongo Flava, wako namna hiyo kwamba yu amekaa ofisini kwake, anaendelea na shughuli zake, labda yuko kwenye hizo taasisi hizo NGOs na vitu vingine kama hivi hapo, hawezi kujua.
Sasa kama ni ngumu hawezi kubuy idea kama ni ngumu. Yani kama hapendi mziki, hawezi kubuy hiyo idea.
Okay.
Okay,
Lazima aanze kwanza kupenda mziki, yeye asikilize, yeye ndo akutafute.
Okay. Bonta, asante kwa kuja.
that's good.
Mimi naomba nikukaribishe tena na tena kwenye The Base.
Asante sana.
Kuna project nyingine labda?
Project zipo zinakuja, nafikiri baada ya miezi miwili mitatu kuna project itadondoka nyingine na video juu yake.
Utaachia.
Umetenga muda kidogo kwa sababu ya muziki sasa hivi eh?
Kwa sababu watu wamesema Bonta nimekuwa nikipotea sana. Sasa sitaki
Yes.
Yeah.
kupotea tena.
Sasa hivi usipotee tena brother.
Utakuja kusahau hata
Sitaki kuwa mpya, nataka
Ila kama na biashara zake zinamuingizia pesa braza, mziki unafanya tu
kufanya interview brother. Utakuja kusahau kufanya interviews, unajua?
mimi nataka kulima.
kawaida.
Sababu tulikuwa tunamwambia jamaa alime hataki.
Hataki. Ndio mimi nimemwambia nikamwambia usione watu wanaendesha magari mjini, watu wana deal na vilimo siku hizi. Anakataa.
Time ya DJ7 tunarudi tunakuja kusema bye bye.